Tumsikilize shekhe wetu atakuja kutuambia nini inshallah. Sheikh Al-Habibi Maalim Matibwa, Sheikh Matibwa, falyatafadhal mashkura insha Allah. Uwanja upoe kama hivi nahitaji. Sheikh, karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu al-hadi ila sabilir rashad wa ala alihi wa ashabihi alladhina jahadu fillahi haqqal jihad wattabi'i tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, Waislam, naona raha kusimamishwa, lakini ilikuwa ipendezi kwa sababu tunaye shekhe hapa wakata, Shekhe Shame ndio mtu mzima na ni shekhe wetu, na akisimama kutunasu sisi vijana ndio inapendeza. Ehe, kawaida lugha ya kwetu wanasema masikio huwa hayapiti kichwa. Kama itapita kichwa basi ujue masikio ya sungura. Masikio ya sungura huwezi ukakata ukapata kitoweo. Mabwana, shughuli imependeza, alhamdulillah rabbil alamin, tuseme alhamdulillah. Na inapendeza kwamba yaonesha utulivu, watu wametulia, ni kwa sababu ya mahaba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana bwana spika hapa anawatangaza vijana waje kuleta kasaid, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanamuelewa namna gani, jinsi walivyomsoma, na hivyo ndivyo inavyotakiwa ili watu tumjue ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio linatakiwa muhimu kabisa tulijue. Tushasomewa milango mbalimbali, Mtume salama tumeambiwa ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib kwenda mpaka mwisho. Hilo linatakiwa kila mmoja miongoni mwetu alijue kwa haraka mabwana, kwa sababu madrasa ziko nyingi na mashehe wapo wengi, wasemaji. Tuseme kwamba tumemaliza mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhan, tukaingia katika sita tu Shawwal. Alhamdulillah rabbil alamin, tulobahatika tumemaliza. Zimebaki siku chache. Kama bado weye hujafunga sita, malizia kabla Shawwal haujamalizika. Kama unadaiwa Ramadhani, basi tafadhal tafadhal tafadhal, ya tatu maliza kabla hujakufa, isije ukafa nawe una deni la Ramadhani uliliacha kizembezembe, wali wako watalazimika akulipe, yani akulipie, akufungie kwa lugha nyepesi. Kwa maana hiyo, mahafali kama haya ndio mambo muhimu ya kukumbushana. Tuseme kipande kingine kwamba wazazi, walimu wa madrasa huwa mnatusahau, mnatuona umuhimu sana ndani ya hafla kama hii kununua sare mbili mbili, sare tatu tatu, nne nne za maonyesho za nini, lakini waalimu huwa mnawasahau, mnawaona kana kwamba tambaa la kupangusia miguu baada ya kulala. Hilo ni jambo ambalo wazazi mnatenda makosa, na ndio maana ukiambiwa kwamba lete ada, mzazi anakwambia kwani Qur'ani nayo inauzwa? Yani anayesomesha unamuitakidi kwamba ni malaika, hali hanywi, hana mahitaji. Ili aonekane mwalimu mzuri kabisa wa madrasa, avae kanzu ya mtumba, tena ina viraka, inashindana. Kiraka hiki kimetia kimeweka leo, kinamwambia mwenzie sogea unanibana. Hiki kiraka kingine umeweka juzi, kinakwambia sogea huko na niudhi. Akipita ustadhi wa madrasa aonekane ananuka shombwe la dagaa bichi, basi uonekana kwamba huyo ni mcha Mungu. Mabwana, ucha Mungu wa sampuli hakuna kweli. Wayarqau thawbahu wayahlubu sha'atahu wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin saria. Mtume sallallahu kweli alitia viraka kweli. Wayahalubu sha'atahu, mbuzi wake amekama mwenyewe, viraka ametia. Lakini vyote hivyo ya kutuonyesha sisi liuraghiba almuslimina, ili Waislamu waweze kupenda, waone kwamba hili ni katika jambo lao, lakini sio ustadhi aonekane yeye ananuka shombwe la dagaa kuuliza huyu anasomesha Qur'ani, maana yake hana thamani. Isiwe hivyo. Semeni wazazi insha Allah. Na nikiomba nipate wazazi kama 20 wanyoshe vidole waseme sisi hatuna haja kuwalipa walimu, hatuna haja sisi, wasome bure tu. Wengi wanaona kwamba walimu wa madrasa hawastahiki kupewa ada. Ndio maana anakuja mzazi kwa ustadhi, ustadhi, mimi nimekuja. Ehe. Ukiwa mzoefu, mimi nimewazoea watu alhamdulillah, maana niko siku nyingi duniani hapa. Unasemaje bwana? Maana hana shida. Mzazi hana shida kumfuata ustadhi wala kujua dhiki yake. Kabla sijaendelea, anyoshe mkono mtu mmoja ionekane kwamba mimi ni muongo. Mzazi gani umma tuliojazana hapa leo aliamka asubuhi akamuona ustadhi wa madrasa akampa shilingi 5,000 bila ya kumuomba? Anyoshe, niache maiki nikakae chini, maana nimefanya kazi ya kuongopa. Nani? Yaani mzazi kaamka asubuhi akamuona ustadhi akatoa note shilingi 5,000 akampa ustadhi, tafadhali bwana. Hakuna. Mzazi anakwenda madarasani, anaenda kutaka ruhusa ya mwanawe ili aende akasomeshwe tuition. Anakuja mzazi, ustadhi, salamu alaykum. Mimi naambia wa alaykum salam, sema shida yako, maana nishajua mwanzo mpaka mwisho shida yake. Ustadhi, mimi nimekuja, mwanafunzi wako ni mwanafunzi wako tu ule Juma yupo alhamdulillah. Jumamosi na Jumapili atakuja, kwa sababu nimefanya research, maana najua ustadhi hujui Kiingereza. Nimefanya research, basi nimeona upande wa sayansi yuko chini sana. Kwa hiyo nimemwajiri ustadhi namlipa kwa mwezi shilingi 20,000 ili amnyanyue katika masomo ya sayansi. Masayansi gani? Mtu wa kwanza duniani alikuwa nyani. Ndio masomo muhimu hayo. Anaenda kusomeshwa kwamba mtu wa kwanza duniani alikuwa nyani. Basi. Ehe, sasa naomba ustadhi huyu mwanafunzi wako Jumamosi na Jumapili atakuja. Mimi huambia Jumamosi na Jumapili mwaka mzima kuna Jumamosi ngapi? Ziko Jumamosi 52 tu. Ziko Jumapili ngapi? 52 tu. Yaani kwa mwaka mzima asome siku hizo. We mwenyewe una shida na yeye ana homa, kuna matatizo mbalimbali, ende akacheze mkole, aende wapi, aende wapi? Kweli atasoma huyo? Haiwezekani bwana. Ehe. Ah, basi ndio hivyo ustadhi, ni mwanafunzi wako, usiwe na wasiwasi bwana. Shekhe anaondoka zake, basi mwanafunzi ya Allah. Na ndio maana alianza nasari, alipomaliza nasara akapeleka shule ya msingi, amemaliza msingi ilmu akupata, tamaki ataambiwa kwamba huyo mtu ameferi, kwa maana hana alichokijua. Alichoenda kusomeshwa kitu gani? Mtu wa kwanza duniani alikuwa nyani. Masomo ya kisekula nadhani ni wote mnayafahamu kuliko mie, na ndio maana ikaitwa ilmu ya kisekula. Ustadhi mwenzangu, naona umesoma shule. Nini maana ya ilmu ya kisekula? Niambieni. Ilmu ya kisekula maana yake ni ilmu ya kusaka kula. Basi ni ilmu ya kusaka kula tu, kwa sababu wanafundisha mtu wa kwanza duniani alikuwa nyani. Ikiwa mtu wa kwanza alikuwa nyani, wanafunzi wenzangu, tuambizane kweli, unatakiwa mwalimu ukimsikia anasema mtu wa kwanza duniani alikuwa nyani, huwe na mambo mawili. Mwalimu huyu nikimuuliza anaweza akanijibu sawa sawa au atatimua fimbo. Ukiona atatimua fimbo, kula jiwe. Ukiona anaweza akanijibu, unaweza kuonyesha kidole. Ustadhi, umesema mtu wa kwanza duniani alikuwa nyani, wewe babu yako alikuwa nyani wa msitu gani? Unaona? Atakwambia babu mimi katoka Mikumi au Ngorongoro au Serengeti, atakueleza. Ni masomo anafundisha. Kama haja kuelewa, mwambie Mwenyezi Mungu anasema katika surati Sajida aya 7, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa badaa khalqal insani min tin. Ndio mtu wa kwanza huyo. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, Mwenyezi Mungu amefanya uzuri mno kila kitu mbele lake. Wa badaa khalqal insani min tin, akaanza kumuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo. Surati 7, surati Sajida aya ya 7. Maana wengi mashehe wenu ni Google, hamna haja ya kwenda darasani. Swala la Nabii. Huyu anawajua mashehe. Ndio bwana, sasa jasho linatoka hapa, unafanya mchezo bwana, wewe hata kuhamasika hutaki.
Unamwambia mwalimu, Bwana Mwenyezi Mungu anasema katika surati Sajida aya 7, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa badaa khalqal insani min tin. Kumbe mtu wa kwanza ameumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo mtu wa kwanza baba yetu mzee Adamu ameumbwa kutokana na nini? Aha. Swali litakuja ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia. Ikiwa mzee Adamu ameumbwa kwa udongo, wewe na mimi bado tunaendelea tunaumbwa na nini? Jibu Qur'ani hii itajibu aya 8 inayokwenda, thumma ja'ala naslahu min sulalatin. Malizieni jamani. Mimma mahin. Swalo la nabii. Basi hata Mtume salama alifanya hivi. Akina Kabi bin Zuhairi wametunzwa bwana, wewe kasirika tu moyo wako. Ukiona roho inauma saga chuni yani sumu ule, basi habari kwisha. Lakini mtume ataendelea kusifiwa kwa sababu ameteremshiwa nini? Kitabu kinachoitwa Qur'an. Qara yaqra ni Qur'ani Na hii ndio tunayoisoma hapa na tunafahamishana wote vijana wa madrasa. Mwenyezi Mungu anasema tuliobakia wote sisi, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kumbe tuliobaki tunaumbwa kutokana na mchujo wa maji yaliyodhalili kabisa. Kwa hiyo tuliobaki mimi na wewe wote tunaumbwa kutokana na nini? Mchujo wa maji yaliyodhalili. Maji hayo kama yatamwagika hapa yananuka beku. Yani wala una haja kuangalia. Ndio tunaumbwa wewe na mimi. Sasa kaida ya Qur'ani na ulimwengu unabidi uulize, haya maji haya yanatoka wapi? Kwa sababu tunajua kuna mito, kuna nani madimbwi, kuna mabahari, Pacific Ocean, Indian Ocean na mabahari mbalimbali chungu nzima yametajwa katika dunia. Maji haya ya kuumbiwa watu yanatoka wapi? Kama hujui babu, usikilize Mwenyezi Mungu anavyosema, yakhruju min baini sulbi. Jamani wote vijana madrasa tumalize, nikae chini mauana. Hatusomi Biblia hapa. Ikiwa Biblia lazima wewe utashindwa kwa sababu tunabadilisha sauti. Lazima uweke ile sauti yenyewe ya kiteknolojia ile wanaita Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utupe leo riziki yetu. Unaona ilivyonoga eh? Sasa utaona muujiza wa Qur'ani. Anasema utupe leo riziki yetu, utupe leo riziki yetu. Wamebadilisha King James Version, utupe leo mkate wetu. Sasa mkate na riziki wapi na wapi? Si, basi utajua kwamba haya ni maneno innal ladhina hadu yuharifuna alkalima amma wadhihi. Mayahudi kawaida yao kubadilisha maneno, lakini Qur'ani hakuna hivyo. Ukibadilisha neno inajulikana hiyo si Qur'ani, ni maneno ya Obama hayo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kumbe watu wote sisi tunaumbwa kutokana na mchujo wa maji dhalili. Maji hayo yanakaa wapi? Yakhruju min baini sulbi wa taraibi. Unaona, kumbe yanatoka kati ya mbavu za mama pamoja na uti wa mgongo wa nani? Wa baba. Maana yake kwamba baba yakhruju min baini sulbi, katika uti wa mgongo huu ndiyo yanakotoka maji hayo. Maana yake kwamba baba kila anavyoamka asubuhi akahangaika kwenda baharini kuvua, kwenda shamba kubeba matofali, kila anahangaika, kumbe mgongoni kwake humu kuna bwawa la maji yamejaa maji ko maji hayo ya kutengenezea watu tu. Si mnanipata vizuri? Ndio anavyosema Mungu, yakhruju min baini sulbi wataraibi. Swala la nabii. Leteni pesa mabwana. Sasa ukitoka hapa nikabebe. Yaani watu hawaoni raha ustadhi akitoka hapa akabebe makopo kama kakosarazia CCM eh. Mungu anasemaje? Yakhruju min baini sulbi. Tumalize. Hayo maji yakishatoka katika mbavu za mama na uti wa mgongo wa baba, yanawekwa katika kikopo au katika mfuko wa rwambo au inawekwa katika nini, hujui. Thumma ja'ala naslahu min ma'in. Yale maji yale yakishayatengeneza pale yanakaa wapi? Yanakaa fi qarari makinin, katika chombo madhubuti, ila qadari mursalati hiyo, ila qadari maalum, mpaka kwa muda maalum kabisa. Maji yakishaingia yakaingia pale katika mfuko wake, fi qarari makinin, katika chombo madhubuti, ili yakifika yale maji yamebana, maji hayo hayamwagiki.
ila kadari maalum, mpaka aweze kuzaliwa mtu. Hata mama kama atacheza mgambo miezi 9, maji hayawezi kumwagika mpaka ufike muda wake azaliwe mtu. Akishazaliwa mtu analeta ghasia katika dunia hii, analeta fujo mpaka watu wanaulizana. Na ndio maana wanafunzi wenzangu wanawaambia, kama mtaani kuna mtemi anakwambia unanijua mimi wewe, ukiliona ili dude ile lina nguvu tu na ile litanipiga ili, Mwambie, akikuuliza wewe unanijua mimi nani? Unanijua mimi nani unamfanya mchezo? Mwambie wewe nakujua wewe, si maji ya mzee Matimbwa wewe. Basi kesi imekwisha, kwa sababu umemtaja asili yake. Umemtaja nini? Asili yake. Waislamu, mimi naona kwa hapa umetosha, ila nawaombeni wasomaji wa kaswida, tulete kaswida mzuri ili tuweze kustarehe na kuweza kuona raha. Kwa kumalizia tuseme vijana wa Madrasa Darul Islamia kutoka Kagera Mikoroshini, bwana madrasa akiongozwa na Ustadhi Masudi Mkongwe wa hapa hapa, mnamjua Ustadhi Masudi bin Ahmad Mkongwe. Madrasa hii japokuwa mwenyewe yuko huku, lakini bado inaendelea kule. Madrasa hiyo tunayo, tumekuja hapa inshallah. Wana viji pamphlet, mnaita wenye pamphlet, si vikaratasi. Hivyo karatasi maana yake utapata tuition we mwenyewe kufunza vijana wako. Utajua nguzo za Kiislamu ngapi, nguzo za imani ngapi, nguzo za hisani ngapi, faradhi za udhu, faradhi za kuoga. Pia tuna vichache vitabu vinaitwa Muhammadu Rasulullah, ili umjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nani, mtoto wa nani, amezaliwa wapi, alikuwa na wake wangapi, Waarabu wangapi, Waafrika wangapi, Wakureshi wangapi. Na ndio maana tunaposoma Barzanji anasema, Mtume sallam anavyomtaja anasema mwisho, wa auladaha kula auladihi sallallahu alayhi wasallama illa alladhi bismil khalili samahu. Huyu Ibrahimu, huyu mama yake Mariatul Qibtiyya ni Mwafrika, ni mtu mweusi, ni Mwafrika huyu mwenzetu. Ina maana huyu sisi ni dada yetu, ni Mwejipti, Misri hapa. Kwa maana hiyo, njia nyingine tunasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu, tena ni shemeji yetu, kwa sababu alimuoa dada yetu nani? Mariatul Qibtiyya, ni Misri. Misri ni Afrika, Misri ni mbegu ya kupandikiza wa Matumbi pamoja na Waturuki. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.